Ujio wa teknolojia hususan barani Afrika na Kenya kama mfano ni jambo ambalo limekumbatiwa na kupigiwa makofi na watu wa elimu mbalimbali. Japo manufaa yake ni tele, lakini kwa kweli tunasema kwamba madhara yake yamezidi umuhimu wake au manufaa. Mambo yaliyokuwa ni siri enzi zile na kufichwa kama aibu, leo hii imefichuliwa na kuwa wazi na kufanywa jambo la kawaida kama na namna ya kusoma gazeti. Umesahau utekaji nyara wa mitandaoni ambayo imeshuhudiwa katika kona mbalimbali za nchi yetu ya Kenya. Pia kunayo mafunzo ya itikadi kali ambapo vijana wengi wameishia kufunzwa na mwishowe kubadilika na kuwa wehu katika enzi ya sasa. Wengi watasema kuwa wanaenda na wakati, ambayo sikatai, lakini kwenda na wakati kwa aina hiyo kuna manufaa gani katika jamii, hususan katika kizazi kijacho?
Umesahau ndoa
Za mitandaoni ambapo vijana wengi wamehadaika na mwishowe wakaangamia kutokana na ndoa hizo waliohadaika kule mtandaoni. Wengine wameishia kupata mafunzo itikadi kali ambayo imewabadili tabia na kuwa wehu. Kiukweli ni kwamba kila mzazi anapaswa kujukumika katika kumtunza mwanawe, kumwelekeza namna na jinsi ambavyo inafaa. Na endapo basi sisi kama wazazi tutashindwa kuwaelekeza wanetu, basi ipo siku ambapo wote watamezwa na dunia hii ya utandawazi ambayo ni hatari ya teknolojia.